Juu kupatana pia si rahisi.
Okay. Hamkai katika eneo moja.
Kitu funny, imagine seeing my neighbors.
Oh. Yaani anaweza kutembea kuja kwako?
Hata si hadi kutembea, akisimama kwake, mimi nikisimama kwangu tunaonana.
Jesus Christ, Lord help me, son of a carpenter coming. Baba shuka sasa, tunakuhitaji. Hivi ai, jamani Mungu wangu. Okay. So umewahi kuwa kwake
Kwake.
nyumbani?
Eh.
Umewahi kuingia?
Eh.
Na yeye amewahi kuja kwako?
Yeye kuja kwangu, but kama ni kuja kwangu ni kuongea tu.
Wakuja kuongea tu.
Yaani ni mara, by the way, ni marafiki tena na mzee wangu. I introduced him to my husband.
Oh Jesus Christ, Lord help me. Sasa Mungu wangu. Sasa
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
Kitale, habari ya Kitale asubuhi ya leo?
Kitale tuko salama kabisa.
Salama salmina, eh? Karibu katika kliniki ya Hali Ilivyo.
Nimekaribia.
Diga, issue iko wapi?
Mimi nina bibi na sasa tumekaa miaka kama 6.
Ah, uko na bibi miaka 6.
Miaka 6.
Kongole, kongole, kongole Diga. Mko na watoto wangapi mmejaliwa?
Tumebarikiwa na mtoto mmoja kijana.
Mtoto mmoja kijana. Okay.
Sasa wakati yenye tulikuwa tumeoana, tumeoana tukiwa wachanga sana, sababu nilikuwa na 20 years.
Ulikuwa na?
Na 22 years.
Aha.
Na nilikuwa na around 20.
Oh, ulikuwa 22, yeye alikuwa 20. Mkaoana mkaanza maisha pamoja.
Tukaanza maisha pamoja.
Okay.
Sasa venye tulianza maisha, sasa tulianza tu vizuri. Sasa ile siku ya kwanza nikamkaribisha tu kama mgeni. Sasa imekuwa hiyo miaka 6 nimevumilia mpaka nimeona imefika sasa.
Hebu tulia kwa network kidogo tafadhali, Diga.
Nakwambia hiyo miaka 6 nimevumilia sasa, imefika mahali sasa naona tu ni kama imekuwa ngumu kidogo zaidi.
Imekuwa ngumu kidogo zaidi.
Mpaka imebidi sasa nitafute ushauri at least akili iweze kutulia, sababu mimi nilijua ndoa ni kitu ya kuvumiliana na kukaa kuona, yani kufurahia ndoa, sababu nilioa nifurahia ndoa.
Kweli kabisa, ulioa ufurahie ndoa, na ndo raha ya ndoa. Ndoa ni raha, ndoa si huzuni. Ehe, sasa shida imetoka wapi ndugu yangu?
Sasa shida mali iko. Unajua sasa wakati ulioa nilikuwa nadhani hiyo shida ni yale tu, pengine itakuja kuisha.
Okay.
Mapenzi imekuwa tu sasa ni moja tu. Moja tu na tunalala hivyo, moja tu tangu tuoane hizo miaka 6. Na hiyo moja ni mwezi tu ikiisha nikilipwa mshahara ndiye ananipea.
Diga. No, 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 no. No, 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 no.
Mwezi ikiisha hivi.
Yaani unapewa kama mshahara?
Kama mshahara, kama sina pesa hakuna kabisa. Sasa namuuliza shida iko wapi, sababu ile kazi niko naye ninafanya kazi ya boda.
Ndio.
Sasa hata alikuwa ameniwekea, sababu nilikuwa na savings zangu na kuna saving pia tuko naye kwa nyumba.
Okay.
Ameniwekea kila siku nikirudi kwa nyumba analeta kama shilingi 200.
Ndio.
Hiyo ni saving ya kwake. Sasa mambo ya kushuka nywele nini nini.
Yes.
Hiyo natumia, inafanya hivyo kila siku.
Kila siku unamwachia 200.
200 kila siku hii ameniwekea.
So unamwachia ukitoka kazi 200 yake, 200 yake kila siku.
200 yake Kila siku, na chakula pia iko kando.
Chakula unamwachia ngapi?
Chakula ni 300.
Hey! So kila siku unamwachia 300 ya chakula na 200 ya urembo wake.
Sasa hiyo ni 500 kila siku.
Kila siku unamwachia 500.
Hiyo ni lazima, nisipowacha hiyo amani hakuna.
Alafu dose anakupatia mwisho wa mwezi kama vile mshahara.
Kama vile mshahara. Sasa hiyo nikishaweka sasa kuna yenye pia mimi
Hello?
Sasa ile na mimi ikifika mwisho wa mwezi Ni 6,000. Sasa anatoa ananiambia sasa siku ya leo utasherekea.
Okay. So ikifika mwisho wa mwezi, ngoja Diga, naomba utulie kwa simu eh? Ndio tuweze kuelewana vizuri. So ikifika mwisho wa mwezi inakuwa pesa ngapi?
6,000.
Zile ambazo umekuwa ukiwacha.
200 200 kila siku.
Mwisho wa mwezi inakuwa ni 6,000. Alafu anakuambia sasa ni wakati wa kusherehekea.
Ni wakati wa kusherehekea sasa. Kishanipea hiyo kitu, anachukua kama 3,000 anatumia mama yake. 3,000 amebaki anatengeneza nywele, anafanya shughuli yake tu sasa, nywele, makucha, nini hivyo tu.
Alafu
Sasa pia mimi nimevumilia mpaka sasa, naona sasa hata sababu nikikosa hata kuleta hiyo pesa imekuwa shida zaidi. Hiyo siku hata kukula ni shida.
So nataka unipatie vizuri nielewe kwanza. Akishatoa shilingi 6,000 mwisho wa mwezi, 3,000 anamtumia mamake mzazi. 3,000 zinabaki pale. Hizo 3,000 umesema anatengeneza nywele, makucha na kadhalika.
Na makucha hivyo tu.
Alafu akikwambia ni siku ya kusherehekea, wewe unasherehekea vipi pale?
Sasa hiyo siku sasa ikishafika, ataniambia sasa leo nitakupea kitu.
Oh, sasa ndio unapata katiba. So wewe raha yako ni katiba.
Ni katiba, na sasa hiyo katiba napewa tu moja tu, si ati ni bora tu moja tu hivyo. Nikiwachilia risasi hivyo nashuka hiyo biashara taki tena. Sasa unajua imefika mahali nilikuwa nikafikiria ni kama na mpenzi nje.
Ndio.
Sasa nikawa nikapima pima, nikawachia mtu nikasafiri, nikamwambia nimesafiri naenda nyumbani kutembea kidogo, nikakaa sawa,
Hebu rudi kwa network, rudi kwa network.
sikuenda nyumbani hiyo wakati, nikawa nimejificha kidogo tu hapo area.
Okay. Uh-huh.
Sasa kujificha nikakaakaa nikakaakaa. Sasa nilikuwa natembea tu kwa nyumba yangu usiku usiku, nalala tu hapo nijue kama mtu huwa ana mtu.
Uh-huh.
Nikaona nikatembea hivyo karibu wiki 2, kama tunafanyanga tu maziara mchana, nimejificha tu, hata marafiki wanioni, naenda sikupata mtu kwa nyumba yangu,
Oh, kwa hivyo hana mtu.
hana mpenzi nje kabisa. Alafu sasa tulikaa chini, nimejaribu hata kuita mabrothers tuongee, yeye anasema haipendi hiyo kitu, anasema ati hapendi mfurahishi. Sasa nimemuuliza sasa kama ikufurahishi, na sababu mimi nataka nifurahie ndoa, sitaki nitoke nje ya ndoa.
Ah, ye hapendi katiba.
Anasema hapendi katiba. Sasa namuuliza kwa nini hupendi? Sababu wakati tulikuwa tunaona, nilikuwa nafikiria hiyo kitu, nilikuwa nafikiria pengine ni mgeni, sababu aliniambia sasa hivi bado tuko wageni, si lazima na mimi nikamwambia tukiwa wageni si ndio nafasi hii tusherekee hii kitu, sababu bado hata hatujapata mtoto. Wakati tulipata tukasherekea hivyo, na hata ilikuwa tu moja tu, tunalala moja tu, na si kila siku hiyo. Sasa wakati hapo nyuma ilikuwa tu kwa mwezi hata mara 4.
Kwa mwezi. Tuseme kila wiki mara moja, kila wiki mara moja.
Hiyo kwa mwezi ilikuwa mara moja mara moja. Sasa ikawa ikabadilika. Wakati sasa nilifanya fanya kwa sababu hiyo wakati nilikuwa nimeajiriwa mahali, na hata wakati pesa bado nilikuwa nampea pesa. Sasa nilifanya fanya kazi nikasema awache nipate pikipiki, sababu ilikuwa kazi ya mtu, nikapata pikipiki yangu. Sasa nikaanza kujishughulikia, kujifanyia kazi.
Okay.
Na ndio sasa imeshindikana mpaka sasa hivi. Sasa najiuliza niongeze bibi ama nifanye aje?
Manake umekaa mbaya, umekaa mbaya. Mara moja kwa mwezi umekaa mbaya ndugu yangu. Hiyo si
Sasa imefika mahali hadi sasa hata na mimi mwenyewe nakuwa na hasira mpaka nashindwa hata kujielewa.
usikuwe na hasira. Umefika kwenye clinic, tulia tuli, wacha tusikie maoni mawili matatu kutoka kwa wasikilizaji eh? Alafu tutamalizia hali ilivyo na utakuwa sawa. Sawa sawa.
Haya.
Tulia ndugu yangu, tulia. 0700936000 ama 0733936000. Diga anasema amechoka, hajui aongeze bibi ama afanye namna gani. Milele FM, halo.
Hello Milele.
Sema.
Habari.
Nzuri.
Mimi 00 bila soko nyali maziwa.
Sema. Ongea vizuri, sikupati, network inapotea.
Nasema hivi unanipata? Namwambia yeye ni mwanaume afanye kama yeye, kama anaona vizuri kuongeza aongeze, yeye afanye kama yeye, yeye ni mwanaume.
Okay, yeye ni mwanamume afanye kama yeye. Milele FM, hello.
Hello Milele.
Sema.
Poa sana, bila shaka unampata Savai akiwa Marakusi Lugari.
Sema, sema.
Nataka niambie huyu ndugu yangu kitu moja. Hata kama yeye anasema amefanya uchunguzi wake hajaona kama kuna mtu,
Ndio.
mimi nataka nimwambie pale kuna mchezo inachezwa chini ya maji.
Mchezo gani?
Lazima huyo bibi ana yule mtu anamridhisha. Huwezi niambia ati mara moja kwa mwezi na ati hakuna mtu pale. Ye atulie tu na afanye uchunguzi wake pole pole, awachane na hasira, atakuja kushika, atajua ni nini inasababisha yeye anakosa kupata haki yake.
Shukran kwa simu yako. Milele FM, hello. Hello. Aya, huyo hayuko. Nataka simu moja tu alafu tuongee na Diga tuweze kumaliza. 0700936. Hello.
Mwakideu, mambo vipi mtu wangu?
Sema. Safi.
Huyu ni Amri Gitirio Mwamba Mara Mapa Milele Mpesa.
Unamwambia Diga vipi?
Mimi yenye mimi namwambia kitu atafanya hapo, itabidi tu sasa atatafuta hata nini hata, kwa sababu hapa ni kama bibi anamcheza, ni kama amepata mtu kando. Sasa huyu ni kama kuna mtu anamkulia bibi. Sasa kitu atafanya yeye atulie tu, achunguze, endelee tu kuchunguza, lakini kuna mtu anamkulia bibi, mimi namwambia hivyo.
Shukran kwa simu yako. Diga. Diga, wewe umeconfirm kwamba hakuna mtu mwingine.
Hakuna mtu mwingine, sababu hata kuna wakati kuna msichana tu nilikuwa nimejuana naye, nilikuanga nikipita hapo jioni nikitoka kazi, alikuwa anafanya kwa duka, anachukua mkate hapo maziwa ni sasa tulikuwa tumejuana na yeye.
Yes.
Sasa hata wakati siku karibu nampigia, tunamwambia aenda kwa duka fulani chukue vitu.
Yes.
Sasa ni kama alikuwa anashuku mimi naweza kuwa na huyo msichana.
Okay.
Alileta shida mpaka hata huyo msichana alileta shida mpaka hata huyo msichana akamharibia hapo kazi akavutwa.
Okay.
Sasa hata nashindwa sasa ikoaje, sababu sasa mimi kama yeye ndiye sasa anirudhishi na sasa nashindwa itakuwaje sasa?
Diga, wewe ni mwanamume wa kwanza katika maisha yake?
Mimi ndio mwanaume wa kwanza.
Katika maisha yake.
Sababu wakati tulipatana mimi ndio nilisoma katiba ya kwanza kabisa kabisa.
Ndio. Very good. Sasa hapo ndo kuna shida. Okay? Hapo kwa wewe kuwa mwanamume wa kwanza kusoma katiba ndo kuna shida. Kwa sababu yeye alikuwa hana experience nyingine yoyote ile. Experience ambayo yuko nayo ni wewe tu. Na alitarajia iwe ni experience nzuri. Kwa hiyo ni wewe experience yako uliompatia yeye mpenzi wako haikuwa vile alivyotarajia yeye. Unanielewa? Ulivyompatia hii experience ya katiba mara ya kwanza na hadi leo haikuwa alivyotarajia yeye. Yeye alikuwa anatarajia itakuwa nzuri sana na itakuwa na raha nyingi sana, lakini akapata kitu tofauti. Unanielewa? Lazima uanze kubadilisha. Okay?
Unajua inakuwa ajali hiki. Wakati tulikuwa tumepatana, sababu mimi ni Mjaluo, sikukuwa nimetairiwa. Sababu babangu alikuwa amesema tukitairiwa, na yeye alikuwa anasema hiyo ni kama dhambi, alikuwa amesema nikitairiwa hata shamba sitapewa.
Okay.
Sasa unajua alinihanda mpaka ikafika mahali nikamwambia awache nitairiwe, bora tu wazazi wangu wasijue.
Okay.
Sasa nilienda nikatairiwa, sababu alisema hiyo shida ndio maana anipei kila saa.
Okay.
Sasa nilienda nikatairiwa, kumaliza kutairiwa nikakaa hapo kwa nyumba mwezi karibu 3. Kama sikiki nimefanya mimi nafanya kazi. Sasa mahali sasa ilifika, nilishapona vizuri, nikapona sasa tukakuwa vizuri. Sasa akaniambia vile nilipona sasa hiyo kitu bado ikawa tu hivyo tu.
Ikawa ni vile vile.
Sasa unajua ikawa tu vile vile. Sasa unajua sasa ameniharibia sababu hata babangu shamba sasa babangu alisema venye kuna ndugu yangu alikuta kwa nyumba akaniuliza kwa nini unalala uko mgonjwa? Nikamwambia hapana, niko tu sawa. Akaniambia hapana, kama uko mgonjwa nikupeleke, kwa sababu ni brother yangu mwenye tunajuana sana. Sasa nikamwambia sasa ilibidi tu nimwambie direct sababu nilikuwa namficha, sasa ilibidi nimwambie ukweli. Sasa vile nilimwambia yeye, kumbe alisema huko nyumbani. Sasa unajua fadhi amekataa kunipea shamba.
Sasa shamba huna na katiba pia upewe vile unavyotaka.
Shamba sina, na nilifanya hiyo kwa hali nifurahie mapenzi na bibi kwa nyumba.
Ah.
Sasa hata huko nyumbani hakuna shamba, huko nyumbani hata fadhi nikimpigia labda Ni hali tu nikimtumia pesa ndio anafurahia, lakini nikimpigia tu hivi anashika tu simu, yani ile tu roho yake tu, pesa tu nikituma ndio anafurahia, lakini kuongea ile venye tulikuwa kitambo hakuna saa hii.
Pole kwa masaibu hayo, lakini sidhani kama siwezi sema umefanya jambo baya. Usijute, usijute kwa sababu ulitahiriwa, usijute. Sawa sawa? Hiyo ishafanyika, hauwezi kurudi nyuma. Sawa sawa? Sasa hivi tunza jamii yako, make sure kwamba unabadilisha mitindo yako polepole, na wanawake wanapenda kudekezwa tu, na mimi nitakwambia kila siku wanapenda kudekezwa tu. Huyu hana experience nyingine, lakini ukianza kumpenda, ukianza kumuongelesha vizuri, hata ukiwa unaendesha bodaboda yako pale kidogo, unakaa mahali kama una mteja, unampigia simu, unamwambia tu bebi, unaendeleaje nyumbani, nimekutumia kitu kidogo leo, nataka upike kamaini. Unamuonesha mapenzi madogo madogo hapa na pale tu. Ikifika weekend kama hauna mahali unakwenda na uko na bodaboda nani yako, unamwambia bebi, panda nyuma nikupeleke mahali fulani, unakwenda pale, mnapata raha kidogo, unarudi nyumbani, katiba hausomi, anaanza kukupenda mwenyewe, anaanza kukupenda bila katiba. Alafu ikifika siku ya kusoma katiba mwenyewe tu atakwambia, atafurahia tu, atakupatia siku tofauti, haitakuwa end month tena. Na ukipata tulia, ukipata tulia, ukipata diga tulia, tulia, usiikaripie, usiikaripie, tulia. Alright? Nataka uisome kistadi, okay? Umpatie picha tofauti, sio ile picha umekuwa ukimpatia na kukimbia tu, oh, kwa sababu mwezi mzima hujasoma katiba basi ni unaruka pale. Tulia kabisa, mpe raha kabisa mpaka yani yeye mwenyewe afikie mahali aseme sasa soma, nimekubali. Na kila kitu kitabadilika ndugu yangu. Na ndo hali ilivyo, ikiwa zimetimia mwendo wa saa 4 kasoro dakika 4 saa za Afrika ya Mashariki. Hii ni Milele FM.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
Hello.
Vipi Roda?
Poa.
Habari ya Kitale mam?
Kwa wazima.
Karibu sana katika hali ilivyo mam.
Asante.
Niambie shida iko wapi mamangu?
Mi niko na shida na nimekuwa kwa ndoa for 10 years.
10 years.
10 years.
Miaka 10 ya ndoa. Wow, congratulations Roda.
Unaniambia congratulations na ninakosa.
Kwa nini ndoa miaka 10 lazima tukupatie kongole? Watu wengi hata miaka 2 na walemea.
Asante. Kwa hiyo miaka 10. Okay, mi nampenda mume wangu.
Okay.
Tumejaliwa na watoto wawili.
Congratulations.
Sasa shida ni nimekuwa tena na mpango wa kando for 8 years.
Oh. Umekuwa na katika hii ndoa yako ya 10 years umekuwa na mpango wa kando for 8 years.
For 8 years.
My goodness. Okay.
Sasa shida
Hebu ngoja kidogo kwanza. Hawa watoto ni wa bwanako kabisa?
Watoto ni wa bwanangu kabisa.
Oh, yule mpango wa kando hana mtoto.
Ana.
Okay. Alright. Tuendelee.
Sasa chenye kilifanya niende nje. Mzee wangu, okay, kila kitu ako sawa.
Okay.
But shida ni upande wa bed.
Upande wa fedha.
Upande wa bed, upande wa mapenzi.
Oh, katiba, kusoma katiba.
Kusoma katiba. Okay, ye mwanzo venye tulikutana alisema mimi ndo msichana wa kwanza kukutana na yeye.
Okay.
Na mimi ndo nilikuwa wa kwanza. Sasa tukafanya urafiki kwa muda as in 1 year. Then tukaoana.
Okay.
Sasa kwa hiyo 1 year hatukuwa tuna, yaani hiyo tunaonana vizuri vizuri.
Okay.
Sasa si kumjua huko upande na katiba vizuri.
Okay.
Sasa wakati nimeingia imekuwa hivyo, yani okay, haniridhishi.
Okay, wewe ilikuwa ni mara yako ya kwanza katiba yako kusomwa?
Mimi haikuwa ya kwanza.
Wewe katiba yako ilikuwa ishasomwa tayari?
Lakini sasa yeye kwangu ndio ilikuwa ya kwanza.
Oh, yeye alikoko ndio mwanafunzi kabisa anaingia shuleni mara ya kwanza kabisa.
Mara ya kwanza kabisa.
Kwa hivyo alikuwa hajawahi kusoma katiba hata kidogo.
Hata kidogo.
Sasa ikawa katiba ya kwanza kabisa kusoma ni yako.
Ni yangu.
Aha.
Sasa ndio hivyo tuliingia katika ndoa tukaanza hivyo hivyo. But yani nilijikuta tu iko hivyo na hakuna venye nitarudi nyuma.
Okay.
Sasa ikabidi nimeendelea hivyo up to now
For 10 years.
for 10 years hivyo tu, yeye huenda mara moja imeisha hivyo.
Okay.
Na sasa mimi huanga na kwa na uoga ile kumwambia, si ati nimejaribu by the way kumwongelesha.
Okay.
Sasa ni kama hanipatingi vizuri.
Okay.
Sasa hiyo ilibidi ni huyu mpango kando alikuwa ni chali yangu sasa kabla tukutana na bwanangu.
Okay.
But alikuwa ametoka, sasa wakati alirudi ikabidi tumeendelea na yeye.
Okay.
Lakini bwanangu hajaijua mpaka wa leo.
Kwa miaka 8.
Kwa miaka 8.
So mpango wa kando ndio anayekurudhisha.
Hivyo kabisa.
Yeye ameoa?
Ameoa pia.
Huo mpango wa kando pia ana bibi yake. Okay. My goodness. All right. Kwenye kliniki ulikuja ukiwa unataka msaada aina gani mama?
Sasa yani hiyo kitu yani sione nikitoka.
Kwa mpango wa kando.
Nimejaribu, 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 siwezi.
Okay.
Yani imenishinda kabisa, siwezi na siwezi sema, yani naona ni kama nikimwacha huku na hali iko hivyo, mimi ndo nitaumia na sitaki tena nianze kutafuta kwingine.
Okay.
Sasa nimeshindwa, nimechanganyikiwa tu nifanye nini.
Okay. Mzee kawaida yake katiba anasoma labda kwa wiki mara ngapi?
Kwa wiki mara moja mara mbili.
Kwa wiki. Na mpango wa kando kwa wiki labda anasoma mara ngapi?
Hiyo sasa tuna buy time as in after 2 weeks ama kwa mwezi
Okay.
mara moja.
Okay.
Juu kupatana pia si rahisi.
Okay. Hamkai katika eneo moja.
Kitu funny, imagine seeing my neighbors.
Oh. Yaani anaweza kutembea kuja kwako?
Hata si hadi kutembea, akisimama kwake mimi nikisimama kwangu tunaonana.
Jesus Christ, Lord help me, son of a carpenter come in. Baba shuka sasa tunakuhitaji. Hivi ai jamani Mungu wangu. Okay. So umewahi kuwa kwake?
Kwake.
Nyumbani? Umewahi kuingia? Na yeye amewahi kuja kwako?
Yeye kuja kwangu, but kama ni kuja kwangu ni kuongea tu.
Ukuja kuongea tu.
Yaani ni by the way ni marafiki tena na mzee wangu. I introduced him to my husband.
Oh Jesus Christ, Lord help me. Sasa Mungu wangu. Sasa Wa! Mungu wangu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu. Bwanako anamjua kama rafiki yake.
Kabisa kabisa.
Jirani yake na rafiki yake.
Jirani yake na rafiki.
Oh Lord help me.
Alafu sasa mistake ilikuwa huyu mpango penye tunaishi, mpango ndiye alitangulia akanunua pale.
Oh, mpango wako wa kando ndo alitangulia kununua hapo.
Sasa alitangulia akanunua pale. So wakati sisi tunatafuta plot na pia wakakuwa wanaona next plot, sasa yeye akatuconnect pia na hapo.
Oh Lord. So ye ndo
Sasa mimi nitashinda venye nitakataza mzee.
so mzee pia kanunua.
Akanunua
Amewahi kukuita nyumbani kwake, katiba ikasoma kwake nyumbani?
mpango kando.
Mpango wa kando. Lakini kwako hajawahi kuja kusoma katiba.
Kwangu hapana.
Alright, shikilia simu yako Roda, eh? Wacha nishike simu mbili tu tatu.
Aya.
Alafu nitakuwa nakupatia hali ilivyo, sawa?
Sawa.
Shikilia simu yako hapo hapo 0700936000 ama 0733936000. Sema nami. Milele FM, hello.
Alex Mwakideu,
Sema nami ndugu yangu.
Mchongoli wa Ukunda.
Sema uchungu wa Ukunda.
Ai, hawa wapenzi wanapendana, like siwezi tenganisha hawa watu. Walikuwa zamani marafiki, wamekutana. Hawa watu tu waendelee tu, wakubali tu hali ilivyo.
Okay. Okay. Ochungulo anasema wakubali tu hali ilivyo, waendeleane. 0700 936 000. Milele FM, hello.
Vipi Mwakideu?
Safi ndugu yangu.
Huyu ni Humphrey Kitirio Mwamba Mara hapa Milele Mpesa.
Sema nami.
Mimi maoni yangu ni kwamba huyo ni ngumu sana tuseme waachane, kwa sababu hapa mi naona wanapendana sana.
Okay.
Sasa itabidi tu waendelee juu sasa wanapendana sana hapa, sasa kuwatenganisha ni ngori.
Okay.
Sawa sawa, pamoja.
Shukran sana Milele FM, hello. Hello.
Hello Milele FM.
Sema nami.
Hello.
Hello, sema.
Ni Gabriel Naisawa.
Niambie.
Mimi kwa maoni yangu ndoa ni kuvumiliana.
Okay.
Kwa sababu ukiona bibi naye akitoka nje si vizuri, kwa sababu huenda atafunja ndoa ikijulikana. Si vizuri kabisa.
Okay. Shukran kwa simu yako tena kwa mpigo zaidi. Roda,
Yes.
mzee wako akijua kwa mfano, unaona nini kikifanyika?
Kuna wakati history ilikuja ni kama inakuja kuwa ukweli, ni kama anajua, but ilikuja tena ikazima hivyo.
Okay.
Sasa aliniuliza, by the way, nasikia hivi na hivi. Mimi nikamwambia sio hivyo venye unaambiwa, na kama unataka ukweli mwenyewe uchukue time yako ufanye nini, uchunguze.
Okay.
Yeye akaniambia hataki kuchunguza hiyo story, wache tu iishe hivyo.
Okay.
Na hiyo ni kitu imefanyika 3 years ago.
Okay.
Sasa yeye ako tu.
Nataka nikuulize swali moja. Kati ya mzee wako na huyu mpango wa kando unampenda nani?
Okay. Mpango wa kando nampenda tena sana,
Okay.
na mzee wangu naye namheshimu na sitaki ajue chenye nafanya.
Okay, kwa hivyo unampenda mpango wa kando zaidi.
Nampenda zaidi juu yeye ndio tulikuwa na yeye first, ndio sasa nipatenge huyu mzee wangu.
Okay. Okay.
Sasa imekuwa ngumu, hata yeye mwenyewe anasema haiwezekani kuachana.
Huyo mpango wa kando mwenyewe.
Yeye anasema haiwezekani, lakini tusivunje ndoa zetu.
Ye mwenyewe anasema msivunje ndoa zenu, lakini pia msiwachane.
Haiwezekani. Sasa nimechanganyikiwa nifanye nini?
Alright, hali ilivyo. Okay? Roda, hakuwezi kuwa na mahusiano aina mbili.
Yes.
Okay?
Mhm.
Hawezi kuwa na wapenzi wawili. Okay?
Mhm. Mhm.
Haiwezekani. Hiyo kwa kizungu anasema ni recipe for disaster. Okay?
Mhm.
Yaani mbele lazima kitaumana. Unaelewa?
Mhm.
Kitu kibaya kinawasubiri hapa mbele. Unaona?
Mhm.
Lazima tu kutaharibika. Hakuna njia mbili. Umenielewa?
Mhm.
At some point it will happen.
Yes, nakuelewa.
Unanielewa? Sasa umeponea labda kwa miaka 8, okay?
Mhm. Mhm.
Lakini haiwezi kufichika milele. Sawa?
Mhm. Yes.
Sasa nataka uelewe hiyo kwanza kabisa. Alafu ujiulize, je, niko tayari?
Mhm.
Wakati kitumbua kitaingia mchanga itakuwa namna gani? Je, niko tayari mimi kama Roda? Wachana na mpango wa kando, wachana na nini? Mimi mwenyewe niko tayari ndoa yangu iharibike, mzee wangu kwa mfano aniwache, na huyu bwana atasimama na mimi wakati kwamba mzee atanitoka, atakuwa hayuko nami tena, nitakuwa amenifukuza labda nyumbani.
Mhm.
Jiulize hayo maswali, maanake lazima kutaharibika hapa mbele, okay?
Mhm.
Huyu bwana ukiachana na mzee wako na kwamba sasa wewe hauna namna kabisa, kwa mfano haujiwezi, anaweza kukuoa mke wa pili?
Mhm. Mhm. Mhm.
Hawezi. Yeye anataka tu usalie na ndoa yako, yeye asalie na ndoa yake, lakini muendelee kuwadanganya wapenzi wenu.
Hawezi.
Okay?
Mhm.
Ambao ni makosa pale. Okay?
Mm. Mm.
So lazima uchague jambo moja ama mme mmoja.
Mm. Mm.
Okay?
Mhm. Yes.
Kwa sababu kwa mfano mke wake akijua itakuwa namna gani?
Mhm.
Akijua kwamba wewe umekuwa ukitembea na mzee wake kwa miaka 8, itakuwa namna gani?
Mhm.
Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe ukae chini ujiamulie once and for all.
Mhm.
Watu wanasema mapenzi hukua. Unaona eh?
Mhm.
Mapenzi hukua, yani ni kama vile mti unaupanda kisha mti unaanza kukua polepole, okay?
Mhm. Mhm. Yes.
Utauona tu baada ya mwaka mmoja mti umekua, umeanza kutoa majani, umeanza kutoa maua, umeanza kukua tu, unanielewa?
Yes. Yes.
So mapenzi hukua, okay?
Yes. Yes.
Na hayawezi kukua ikiwa hautii maji, okay?
Uh-huh. Uh-huh.
Ikiwa hutii maji hayawezi kukua kabisa, hayatakuwa hata kidogo. Wewe sasa hivi akili yako na roho yako inampenda yule mpango wa kando, unaona?
Mhm. Mhm.
Sasa kwa sababu hiyo hauna time, hauna muda wa kumpatia mzee wako mapenzi, unanielewa?
Mhm.
Maanake tayari mapenzi yako ushayaweka kwa yule mpango wa kando.
Mhm.
Laiti yule mpango wa kando angekuwa hayuko katika roho yako na akili yako, ungekuwa na wakati mzuri sana wa kutia maji zaidi katika mapenzi yako, unaelewa?
Mm. Mm. Mhm.
Sasa nakuomba umtoe rohoni mwako
Mhm.
na akilini mwako.
Mhm.
Ikilazimika kama ni kuhama, muhame pale, mwende eneo lingine la mbali kidogo.
Mhm. Mm.
Sasa akili yako na roho yako na kila kitu chako uanze kumpatia mzee wako,
Mhm.
na uanze na mahanja na mahanjumati yatarudi tu mam.
Na sasa nikisema kuhama, si nitamconvince aje juu yeye ndio tumenunua tu hapo juu, as in kitu 2 years na it's permanent, yani hapo ndio tumenunua na tunakaa.
Unaweza kuanza kumwambia kwamba hapa naona huyu kuna kitu, kuna mzee hapa ni kama ambaye ananichobea chobea, unanielewa?
Aha.
Sio lazima umwambie kila kitu, lakini unaweza kumwambia kwamba huyu mzee fulani mimi naona kama ambaye ana kuna kitu, naona kama ambaye kuna kitu na mimi sifurahii.
Aha. Aha.
Kwa hivyo naomba tuondoke kabla ya kuharibike zaidi, unanielewa?
Aha, nakuelewa.
Mzee yote akisikia hivyo ataondoka.
Aha.
Umenielewa? Kisha polepole baada ya muda, naomba polepole uanze kumwambia mzee wako ukweli.
Nakuelewa.
Ukweli ni mzuri, maanake atakuja kusikia tu habari mahali.
Mhm. Ehe.
Afadhali asisikie mahali, afadhali asikie kutoka kwako.
Mhm.
Sasa lakini usimpatie ukweli mara moja, mpatie dose polepole tu wakati mtakuwa mmehama labda, unaelewa?
Mhm.
Tena kwa mpigo zaidi. Ndio hali ilivyo ikiwa zimetimia mwendo wa saa 4 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Ndio hali ilivyo msikilizaji.